Russia imemkamata raia mwingine wa Marekani baada ya maofisa wa forodha kupata mafurushi yenye bangi ndani ya mizigo yake, vyombo vya habari vya Russia vimeripoti Ijumaa ya jana. Kukamatwa kwa raia huyo kumetokea siku chache baada ya kubadilishana wafungwa kati ya mataifa hayo, hatua ambayo Ikulu ya White House nchini Marekani iliita kuwa ni thawabu ya kidiplomasia na hatua kuelekea kumaliza mapigano nchini Ukraine. Polisi wa Russia walisema Mmarekani huyo mwenye umri wa miaka 28 alijaribu kusafirisha kiasi kikubwa cha madawa ya kulevya kuingia nchini humo, kwa mujibu wa shirika la habari la Interfax likinukuu Huduma ya Forodha ya Shirikisho la Russia. Shirika hilo lilisema Mmarekani huyo alikamatwa katika uwanja wa ndege wa Vnukovo mjini Moscow baada ya kusafiri kutoka Istanbul nchini Uturuki Ijumaa iliyopita. Kituo cha televisheni cha Mash cha nchini Russia chenye uhusiano na vyombo vya usalama kilisema raia huyo wa Marekani aliyejulikana kwa jina la K. Byers anakabiliwa na kifungo cha hadi miaka 7 gerezani iwapo atakutwa na hatia kwa kusafirisha dawa hizo. Hakukuwa na tamko la haraka kutoka Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani kuhusiana na kukamatwa kwa raia huyo wa taifa hilo. Ubadilishanaji wa wafungwa kati ya mataifa hayo mwezi huu ulimshuhudia Alexander Vinnik, mtaalamu wa sarafu za kidijitali wa Russia aliyekuwa akikabiliwa na mashtaka ya ulaghai wa Bitcoin nchini Marekani, akirejeshwa Russia baada ya kuachiliwa kwa Mmarekani Mark Fogel, mwalimu kutoka Pennsylvania aliyekamatwa mwaka 2021 aliposafiri kwenda nchini Russia kufanya kazi katika shule moja. Fogel alikuwa akitumikia kifungo cha miaka 14 kwa tuhuma za kukutwa na bangi ambayo familia na wafuasi wake walisema ilikuwa ya matumizi ya kitabibu. Serikali ya Joe Biden ilimtangaza Fogel kuwa amezuiliwa kimakosa Disemba 2024. Rais Donald Trump Jumatano alibadilisha sera ya Marekani kuhusu Ukraine kwa miaka 3, akisema yeye na Rais wa Russia Vladimir Putin wamekubaliana kuanza mazungumzo ya kumaliza mzozo huo kufuatia mazungumzo ya simu ya moja kwa moja yaliyodumu kwa muda mrefu. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital.